John Cena azidi kupagawa na Sho Madjozi. Sasa unafahamu hii ni baada ya Sho Madjozi kuweza kutoa wimbo ambao unaitwa John Cena. Wimbo ambao robo tatu ya wimbo huu mashairi ambayo yametumika ni ya lugha ya Kiswahili. Na unafahamu kwa Sho Madjozi sio mara ya kwanza kuweza kuandika nyimbo kama hizi za Kiswahili. Nyimbo zake nyingi ambazo anaimba utakumbuka hata huku ni nyimbo ambazo asilimia kubwa Kiswahili kimekuwa kinatawala sana. Na yeye mwenyewe amekuwa akionyesha love sana na Tanzania, au sio bwana? Sasa John Cena baada ya wimbo huu kutoka, na wimbo huu by the way ulifanya vizuri sana YouTube, aliweza kumposti na tulifanya hiyo story hapa. Sasa akamposti tena mara ya pili, na hii sasa imekuwa ni kama imezua gumzo fulani hivi, maneno mengi kwenye page yake, kwa sababu amekuwa akiposti na haandiki caption yoyote.
Mengi.
Yani hapa anaweka tu picha ya Sho Madjozi alafu haandiki caption. Sasa kwa watu ambao hawamjui Sho Madjozi, especially wa Marekani ambao wamemfollow John Cena, wamekuwa wanapata shida sana. Sasa ukipita kwenye hii post ya asilimia kubwa ya comments, wengi wamekuwa wakiuliza John Cena, mbona unatuvuruga? Huyu mtu unamposti mara ya pili alafu uandiki caption yoyote, uandiki chochote, ni nani? Unajua vitu kama hivyo. Sasa ukipita kwenye comments za hii posti, wengi wamekuwa wakiuliza hivyo, na kilichotokea sasa, baadhi ya watu ambao wanamfahamu Sho Madjozi na ni wengi hawa ni wa South Africa, unaona wamekuwa hapa wakija wanawajibu hawa mashabiki wa John Cena ambao hawamfahamu Sho Madjozi. Na Sho Madjozi mwenyewe amekuja kwenye hii page, amekuwa kabisa anapita anajibu zile, baadhi ya comments za watu ambao wanajiuliza huyu ni nani.
Yeah, kwanza ni wazi kabisa John Cena anamkubali Sho Madjozi. Ni wazi kabisa anamkubali na nimpongeze pia Sho Madjozi kwa ngoma yake hii. Kwanza inampa ukubwa hata Marekani, kwa sababu John Cena ni star, ni mtu maarufu sana duniani, wengi wanamjua, wanamfuatilia. So kwa mtu kama yeye Sho Madjozi kutokea kwenye ukurasa wa mtu mkubwa kama John Cena, kwake kwenye kazi yake na faida, lakini pia inamuongezea mashabiki wengi kufahamika duniani kote. So ni wazi kabisa John Cena anamkubali, na hiyo ngoma ya Sho Madjozi ambayo amemwimbia John Cena, ameimba mule, ni wazi pia anaipenda, ameisikia. Niseme hizi ni mbinu za kimuziki kidogo. Unajua ni ubunifu ambao ameutumia Sho Madjozi kutunga ngoma, lakini pia na kumtaja John Cena ndani. Faida yake ndio hizi. Mara ya pili mtu anakuposti kwenye ukurasa wake ambao una followers wengi na una nguvu duniani. Ni faida kubwa kwake, na wengi wanajiuliza vipi mbona mposti mara kwa mara? Mimi naona kabisa kwa nini amemposti. Amempost kwa sababu ya ile ngoma, amependa ile kazi na pengine imekuwa ni ina utamu kwake akisikiliza muda wote, na amevutiwa na Sho Madjozi, maana pia anakuwa na anamposti. So mimi naona hii naichukulia kwa njia positive sana, itamsukuma sana Sho Madjozi, watu wengi kumfahamu, na hii pia itampa nguvu Marekani wengi kumjua.
Sasa nilichopenda ni kwamba unajua mashabiki wengi ambao walikuwa wanajiuliza, kwa mfano kama wewe anauliza kwa Kiswahili na nitazitafsiri moja kwa moja kwamba anauliza kwa nini unampost post sana huyu dada? Hii ni mara ya pili, kuna nini? Unajua vitu kama hivyo. Yaani hizi comments zimekuwa nyingi sana za maswali haya. Yaani comments zote ni maswali. Unaelewa? Sasa kuna watu ambao hawa ni wa South Africa kama nilivyosema, wanakuja hapa wanajibu kwamba huyu dada aliimba wimbo ambao unaitwa John Cena, that's why hata John Cena ameweza kumpost. So haya ni majibu ambayo yanatolewa na baadhi ya watu ambao wanamfahamu Sho Madjozi na wamepita kwenye hii page ya John Cena. Of course ina make sense, naamini hata yeye John Cena kama ameweza kushow love kwa kumpost Sho Madjozi hivi, sitashangaa sana kuona hata akikaa nyumbani ama kwenye gari yake ama sehemu yoyote ile anausikiliza wimbo huu wa Sho Madjozi ambao unaitwa John Cena. Na of course akiusikiliza basi anasikiliza Kiswahili vile vile, kwa sababu Kiswahili kimetawala humu robo tatu. Mbali na kwamba jina la John Cena limesikika na wimbo wenyewe kuitwa John Cena, lakini Kiswahili ndo kimetumika sana katika kuimba wimbo huu.
Yeah, mimi ningefurahi sana siku moja kuona John Cena akiingia ulingoni na hii ngoma ikiwa inapigwa. Unafahamu hawa watu wameeleka katika ngumi zao zile, akiwa anaingia ulingoni labda mpiganaji yoyote lazima kuna ngoma inakuwa inapigwa ikimsindikiza. So siku moja ningefurahi kuona hii ngoma ya Sho Madjozi, John Cena akiingia naye kwenye pambano, itakuwa ni kishu kubwa sana. Kama ulivyosema, ndani ya ngoma hii kuna Kiswahili. So lazima Kiswahili mule ndani kwenye ukumbi wengi watakisikia, na lugha inakuwa inafanyaje, inakuwa. Na watu wengi wamekuwa wanauliza kwa nini unamposti huyu dada, kwa sababu kwamba John Cena anaposti picha bila caption. Watu hawamjui, kwa hiyo lazima waulize, na wengi ambao wanamfuatilia John Cena wangependa kujua kwa nini anamposti, kwa sababu hakuna caption yoyote.
Na nimepita hata kwenye page ya Sho Madjozi, watu wengi wa John Cena wameingia sana kwenye page ya Sho Madjozi kuja kumfahamu vizuri. Unakuta kuna wengine wanaanza kucomment, yaani mtu katoka kwenye page ya John Cena anakuja mpaka kwenye page ya Sho Madjozi and then anakuja kucomment kwa kuonyesha kwamba ashamfahamu na vitu vingine kama hivyo. So kama unavyosema, pengine wimbo huu unaweza kaanza akauomba hata John Cena mwenyewe kuutumia kwenye baadhi ya mambo yake. Of course Sho Madjozi hawezi kukataa kwa sababu hii inampa mileage na vile vile inazidi kutangaza Kiswahili. Napenda anachokifanya Sho Madjozi, kingefanywa na wasanii wengine vile vile. Unajua zile Kiswahili bwana imekuwa ni lugha rahisi na lugha ambayo pengine inaimbika kirahisi zaidi kwenye muziki. So watu tuache kukariri mambo ya kwamba oh sijui tukiimba Kiswahili nyimbo hazifiki na vitu vingine kama hivyo. Watu wanaimba na mwisho wa siku maisha yanaendelea, au vibana? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.